Hello boss.
Boss?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni msimamizi.
Na wewe?
Mimi ni mfanyakazi wako.
Uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu moyoni mwangu wewe ni zaidi ya mfanyakazi.
Nadia.
Naam?
Unajua kuna kitu nimegundua.
Nini?
Nilikuwa nadhani mtu akiumia kwa mapenzi hawezi tena kupenda. Nilikuwa nimekumisi mrembo wangu.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekupata wewe.
Dorian.
Hmm?
Usinifanye nizoe maneno yako.
Kwa nini?
Kwa sababu nikizoea nitakupenda zaidi.
Basi zoea. Mwanangu Evans, umefika muda gani? Nimefika muda mrefu, nilikuwa nasubiri bosi wangu amalize kunisumbua. Lakini wewe sasa hivi una kazi mwanangu. Kazi ipo, ila maisha nayo hayakubali mshahara ukae mfukoni muda mrefu. Basi hivyo hivyo mdogo mdogo, ila ukipata usisahau na nyumbani. Heshima yako mwanangu, nimekuwa nikifikiria sana hilo. Ye mwanangu, kuta unavimba mjini hapa, kumbe mama nyumbani analala kwenye mkeka. Hiyo sio poa kaka. Da mwanangu, kama umeona hivi, sema natamani nikifanikiwa nimjengee nyumba nyingine. Sema hapo safi, ila usisubiri mpaka uwe na pesa nyingi. Anza kidogo kidogo. Ndivyo nitakavyofanya. Kila nikilipwa nitaweka sehemu kwa ajili yake. Hapo umenena. Mjini tunajitahidi kuonekana tumefanikiwa, lakini tusisahau waliotuweka hapa. Kweli, wakati mwingine tunakimbizana na maisha ya mjini mpaka tunasahau nyumbani. Siku moja mama yako akikaa kwenye nyumba nzuri aliyojengewa na wewe, hiyo itakuwa furaha na baraka kubwa kwake. Alhamdulillah, sasa hivi napata pata, nitafanya mchakato. Pole pole tu, cha muhimu usikate tamaa. Asante mwanangu, wewe ni zaidi ya familia. Nakumbusha pale unaposahau. Umenisubiri muda mrefu.
Dakika 20.
Samahani, nilikuwa na rafiki yangu.
Enjo.
Ndio.
Huyo ndiye rafiki yako wa chuo pekee?
Ndio.
Brian, urafiki wako na huyo msichana unaishia wapi?
Na Nadia? Huyo tutamzungumzia siku nyingine. Sawa. Ila usije ukamsahau naye. Nadia siwezi kumsahau. Nitasahau vyote si yeye. Lina ni rafiki yangu.
Hilo nimeshalisikia. Nataka kujua kwa nini kila nikija chuoni namkuta karibu na wewe tu.
Kwa sababu tunasoma pamoja.
Wanafunzi wote mnaosoma pamoja huwa mnakuwa karibu hivyo?
Unanichunguza?
Nakuuliza. Kwa sababu mimi si rafiki yako, Brian. Mimi ni mchumba wako.
Afu, kwani umefika saa ngapi?
Usibadili mada. Nataka ukweli.
Ukweli ni kwamba hakuna kitu kati yangu na Enjo.
Sawa. Nitakuamini. Lakini si kwa sababu umesema. Nitakuamini kama matendo yako yataonyesha hivyo.
Sawa, nitathibitisha. Leo uko kimya.
Nafikiria.
Kuhusu nini?
Lina.
Kuna nini kuhusu Lina?
Unasema ni dada yako.
Ni dada yangu.
Sawa, lakini kuna kitu sikielewa. Kwa nini kila mara akija chuoni anataka kuwa na wewe muda wote?
Kwa sababu ni dada yangu, familia yangu iko hivyo.
Leo umeanza mapema?
Nilitaka nikuwahi.
Unaniwahi kufanya nini?
Kukusalimia kabla hujaanza kunifukuza kazini.
Dorian.
Naam, meneja.
Usinifanye nicheke mbele ya wafanyakazi.
Kwa hiyo nikikufanya ucheke ukiwa peke yako inaruhusiwa?
Labda. Unaonekana una mawazo, Enjo. Nina swali. Swali gani? Kama mtu anakuambia mtu fulani ni dada yake, lakini kila kitu kinachoonekana kinafanya ujiulize kama ni kweli. Una ushahidi? Hapana. Basi usimhukumu bado. Lakini pia usipuuze hisia zako.
Hiki ni nini?
Fungua.
Mbona saa?
Kwa sababu nimegundua kuna kitu unakosa.
Nini?
Muda wa kujijali mwenyewe. Kila siku unasoma, kila siku unafanya kazi, kila siku unawaza kesho. Nataka ukivaa hiyo saa ukumbuke kuna mtu anataka kukuona ukifika mbali.
Nadia. Umenifanya niogope.
Kivipi?
Kwa sababu nimeanza kuamini kwamba labda Mungu hakuniletea wewe ili unipende tu. Labda aliniletea ili unifundishe kwamba mtu anaweza kukupenda bila kukuumiza.
Basi usiniogope.
Kwa nini?
Niko hapa. Hello?
Samahani.
Ya nini?
Nilikuwa na mambo mengi kidogo. Uko wapi?
Cafeteria.
Umeshakula?
Ndiyo.
Sawa.
Brian.
Naam?
Unanikumbuka?
Hilo swali la nini?
Hakuna. Nilikuwa nimekumiss tu.
Ila sikia mrembo, baadaye nitakucheki tuonane mrembo.
Nitakuwa saluni.
Basi nitakupitia hapo.
Usiku huu usikubali kwenda moja kwa moja nyumbani.
Hii ni nini?
Ujumbe.
Kutoka kwa nani?
Mtu anayekujua vizuri.
Na kama staki?
Basi nitajua kwamba nimependa mwanaume mgumu.
Bro, huyu mwanamke hakupendi tu, anakufanya uwe mtu wa kusubiri. Na wewe? Mi nasubiri mshahara wako.
Umefika?
Nilikwambia nitakuja.
Brian.
Naam?
Unahisi kama mi nimebadilika?
Hapana.
Mi nahisi wewe umebadilika. Zamani ukiniona ulikuwa unataka kujua kila kitu. Leo hata usiponiona unaonekana kama hakuna kitu unajali.
Enjo, nimekuwa na presha nyingi.
Pressure?
Chuo, maisha, familia.